Ni mmea wa ajabu sana. Umoja wa Mataifa unakadiria kwamba mmea huu una matumizi ya zaidi ya 2000 kuanzia ujenzi hadi vipuli na shanga kama hivi nimevaa sasa. Tuko nchini Uganda kufahamu namna ambavyo ukuzaji wa mmea huu unaunda fursa za kiuchumi. Divine Nabawesi ni mojawapo wa wakulima wakuu wa mianzi nchini Uganda. Miaka 4 iliyopita, aliacha kazi yake kama mwakilishi wa mauzo ya mashamba na nyumba na kujitosa katika biashara ya kukuza mianzi. Habari yako Divine?
Nzuri sana. Karibu.
Asante. Biashara yako inahusisha nini hasa?
Divine Bamboo is an innovative
Divine Bamboo ni biashara bunifu ya misitu ambayo inalenga kuzuia ukataji mti nchini Uganda. Miche hii ipo hapa nje na si kivulini, maana inapitia mfumo wa kuifanya iwe migumu. Baada ya kulelewa ndani ya bustani ya miche, tunaileta hapa nje kwa muda wa mwezi mmoja ili iwe migumu. Baadaye inakuwa tayari kununuliwa na wateja.
customers to take.
Hebu tuelekee tuone hiyo bustani ya miche umeniambia, si ndio?
Yes, let's go do that.
Okay.
Yeah. Here we have about 11.
Hapa tuna aina 11 ya mianzi, lakini ni minne tu ndio ya kibiashara. Sababu ni kwamba mianzi hiyo mingine haijajaribiwa katika soko la Uganda.
Na kununua mwanzi mmoja itagharimu pesa kiasi gani?
So we sell each seedling
Tunauza mche mmoja kwa dola 1.4 na hutugharimu dola 0.9 kwa kipindi cha miezi 8. Kwa mfano, tuliuza miche 7,000 mwezi uliopita.
Hivi sasa Divine anafanya utafiti wa kutengeneza matofali ya makaa kutokana na mabaki ya mianzi. Taasisi ya utafiti wa viwanda ya Uganda inaongoza ubunifu kupitia mianzi ili kuwapa wajasiriamali maarifa inayohitajika.
Tulianza kufanya mianzi kama 2005. Tulijuana iko potential kutoka kwa bamboo. So tulienda China tukafanya relationship partnership na China Bamboo Research Center. Alafu tulisukuma watu yetu kwenda huko wakafundisha hawa maneno ya bamboo.
Tungependa tuingie kwenye kiwanda chako hasa tuone ni nini hasa kinaendelea huko ndani. Asante.
Iko namna gani? Iko comfortable?
Sambamba kabisa.
Sambamba? Asante sana. Hata hii kiti bamboo iko ngumu sana.
Kwa hivyo unanieleza kuwa huu ujuzi unapitishwa kwa vijana ambao wangependa kuanzisha biashara katika sekta ya mianzi.
Kwa vijana wengi wanakuja hapa, tunafundisha hawa, tunapatia hawa hizi ujuzi. Alafu wanaenda huko, wanaanza biashara yao.
Ningependa kujua kuna changamoto zozote zile katika sekta ya mianzi nchini Uganda?
Watu wengi wajui maneno ya opportunity mwenye iko kwa bamboo. Lakini tuko na partnerships na kama NFA na INBA na Uganda Bamboo Association, tunamwambia watu potential mwenye iko kwa bamboo.
Uchumi wa mianzi kote ulimwenguni ulikuwa na thamani ya zaidi ya dola bilioni 60 mwaka wa 2018. Idadi hii inatarajiwa kuongezeka kwa asilimia 5 kila mwaka hadi mwaka wa 2025. Kwa uchumi wa mianzi kukua, Afrika inahitaji wajasiriamali zaidi kama Kasoma Nordin aliyebuni kampuni ya Boogaali Bikes inayotengeneza fremu za baiskeli kutokana na mianzi.
It was 2010, 2013.
Ilikuwa mwaka wa 2013 ambapo nilikuza Boogaali Bikes na kisha nikaandikisha kampuni yangu.
A registered company in Uganda, then I started building
Nilianza kujenga fremu za baiskeli na kutafuta soko katika nchi za ng'ambo.
Uganda, in East Africa, Africa as large, and also Europe and the US. Yeah, the process begins.
Mchakato huu huanzia msituni ambako unaenda na kuvuna mianzi. Kwa kawaida, sisi huvuna mianzi wakati wa jua. Tunavuna mianzi ambayo ni miaka 3 na zaidi. Kisha sisi huilainisha na kuitibu kwa dawa ya kuua wadudu maana mianzi ina wadudu ambao huitafuna kutoka ndani na kuiharibu.
Got some few come and chew it from the inside, which damages the bamboo and weakens it. So when the bamboo is
Kwa hivyo, wakati mianzi iko tayari, tunatengeneza fremu kulingana na maagizo ya wateja na kuziunganisha na sehemu za chuma.
together, the metal parts with the bamboo on the jig. So at that stage, when the
Baada ya fremu kukamilika na kunyunyuziwa, tunaunganisha magurudumu, makomeo ya mikono na viti, na baiskeli yako iko tayari.
handlebars, forks, saddles, and you fix your bike and it's ready to go. Our frames will cost $500.
Fremu zetu zinagharimu $500.
10 to 15 days to produce a single frame.
Inachukua kati ya siku 10 na 15 kutengeneza fremu moja.
In a good month,
Kwa mwezi mzuri, unaweza kuunda fremu 5.
one of the biggest challenges we have,
Moja ya changamoto kubwa tunayokabiliana nayo ni ukosefu wa fedha.
we still
Bado tunatafuta wawekezaji ambao wanaweza kuwekeza katika biashara hii, lakini wanahitaji kuielewa na jinsi inavyofanya kazi.
are the taxes,
Changamoto nyingine ni kodi ya sehemu za chuma ambazo tunaagiza kutoka nchi za nje.
frames
Kodi hii ni kubwa, ilhali tunatumia malighafi hii kutengeneza bidhaa zetu na kisha kutuma bidhaa zilizokamilika kwenye soko la Ulaya.
parts and the raw material, yet it's a raw material we are going to use and then send back the finished product to the European market.
Elgon Naturals ni kampuni inayotengeneza vipodozi mahuluku kutokana na mianzi. Waanzilishi wake walitupa maarifa zaidi kuhusu biashara hii.
When I came home in
Nilipofika nyumbani mwezi wa 4 mwaka 2016, niliona Gertrude akiwa amepoteza nywele kidogo. Alikuwa na sehemu ya upara katikati ya kichwa na nikasema hiyo si sahihi. Hivyo ndivyo tulivyoanza safari yetu. Nilisema tunahitaji kutengeneza bidhaa ya kwanza ile itakayerejesha nywele zake. Kisha watu watakapokuwa wakimuona watauliza mafuta unayotumia, na kisha tutakuwa pamoja na wateja.
Bamboo contains
Mwanzi una silika. Hicho ndicho kiungo kikuu.
silica is
Silika hukuza nywele na kulainisha ngozi.
and the skin.
We've really grown.
Tumekuwa tukiimarisha uhusiano wetu pamoja na ule wa wateja wetu, kwa sababu naamini kuwa njia nzuri ya kufanya hivyo ni usitengeneze kitu na kusema ona, nimetengeneza hii. Labda ulimwengu unauliza na kutazama. Kwa hiyo sharti ni lazima usikize na kuona jinsi unavyoweza kutimiza hitaji la wateja wako kwa kile unachotaka kutengeneza.
Shirika la mianzi nchini Uganda linajenga uhusiano baina ya wakulima na wajasiriamali. Deborah Chepkoech, ambaye ni mkurugenzi katika shirika hili, alinena nasi.
Hasa hii ni naitwa kwa kizungu ni giant, ni ile yenye inapendeza macho sana, ni kubwa alafu inakulwa. Sasa hii mtoto ndio inakulwa. Una shred, unaweka vitu unakatakata ndogo ndogo, unaweka nyanya, kila kitu inapendeza ndani.
Debra, sasa shirika la mianzi nchini Uganda linashughulika na nini hasa?
Tunashughulika na kulima, kuongeza thamani, tuna interlink, huyu analima, huyu anaongeza thamani, haya nyinyi mkuje wawili, huyu basi utanunua kutoka kwa huyu. Kila mtu anatuuliza kuna biashara, kuna biashara kwa hii kitu kweli, kuna soko. Tunawasomesha ati hii na hii na hii itatokelezea hii.
Kwa kijana yeyote barani Afrika ambaye angependa kujitosa katika sekta hii, ungempa mawaidha gani?
Ni bidii na kungoja hata na kutafuta soko. Juu huwezi tengeneza kitu hapa ujifiche na soko itakupata. Lazima utafute upate soko.
Basi Debra, tumeshukuru sana, asante sana kwa mawazo yako.
Asante sana kuja kutembelea.
Ni dhahiri kwamba uchumi wa mianzi barani una uwezo mkubwa, lakini ni sharti wajasiriamali kuchukua nafasi zilizoko kutokana na mmea huu na kuchuma faida kama vile wenzetu kutoka bara la Asia.